Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo ni furaha tena kubwa kuja kuonana na watoto wangu hapa, ambapo mara ya mwisho tulikutana na tukasongea mahali pakubwa katika kujijua ndani yetu. Kwa hivyo tulisoma mengi hapo nyuma. Katika tuliyoyasoma huenda nikapitia mawili matatu ile tupate nafasi ya kufuata huno mkondo. Katika ile juhudi yenu, ule mwamko ambao muko nao, kuna watu ambao wanafuatilia haya maendeleo yenu. Katika haya maendeleo yale ambayo wameyaona, wameonelea wawe watawapa zawadi, ambapo hata kama si kitu kikubwa, lakini katika kule kuwapa moyo. Na watu wenyewe hata si watu wa hapa. Kuna ndugu yetu mmoja, baada ya kuona juhudi zenu, na huyu ndugu hata si mtu wa hapa, kwa jina anaitwa Muhammad Mubarak Ashikeli. Yeye ni mtu wa Omani huko Arabuni, lakini katika kupromote, katika kuwapa moyo, mtu hatizami ati mpaka yule wa karibu ndio wewe unaweza kuzungumza nao, ati mpaka jamaa yako ndio wewe unaweza kuzungumza naye au kumzawadia. Dini haizungumzi hivyo. Kwa hivyo furaha yake ameonelea leo, kila atakayesimama akajibu masuala, basi kuna bahasha ziko ndani ya gari nitakwenda kuzitoa nani. Kwa hivyo mimi juhudi hino, moyo ambao mimi munanipa pia ni moyo mkubwa sana, ambapo mpaka nimeweka kitengo cha wakati kila mwezi ili nitakuja nikutane na nyinyi katika kuwapa naswaha na mambo ambayo mulipitia. Ukiniona nimesimama hapa, nimepitia mambo kama ambayo nyinyi mulipitia. Nikapata mtu ambaye akaniweka kama mimi ambavyo nazungumza na nyinyi, akanipa naswaha. Leo alhamdulillahi, kwa ajili nimepata mtu akanipa uelekeo, mimi maisha yangu yakageuka. Na mimi nina imani kubwa sana katika haya ambayo sisi tunayasomesha, basi nina imani kubwa kutakuwa na mabadiliko makubwa. Na kila siku nikija na new information, nikija na matayarisho mageni, kila siku matayarisho mengine, basi ile toxic ambayo ilikuwa kwa mind itaanza kupotea kidogo kidogo mpaka itapotea kabisa.
Kuna mfano hapa. Mwaona hino glasi eh? Kabla sijaanza ile experiment nitakawaonesha kitu. Hizi ndio zawadi ambazo huyu ametupatia. Last time niliwaambia ndugu yetu Muhammad Mubarak Ashikeli yuko mbali sana, kama nilivyotangulia kuambia, ana hamu kubwa kuona maendeleo yenu. Kwa hivyo atakayesimama yoyote akajibu maswali leo, basi kuna bahasha yake hapa. Kila mtu ana bahasha yake, hata yule ambaye atajibu swali vilivyo. Kwa hivyo muwe na makini sana, yale ambao nitasomesha yale ndio nitaulizia maswali. Kwa hivyo kweni na mimi katika klasi yetu ya leo, ili nafasi hii isipotee bure, tuone italeta manufaa gani katika maisha yetu. Kwa hivyo nilikuwa na experiment hapa nafanya. Hino hapa si soda, tutukulie hino twaita toxic, ni sumu ambayo iko hapa ndani. Sumu hino nikiipa mfano ni kuwa mimi na wewe tuna wrong information hapa, tuna toxic ndani ya fikira yetu. Hino fikira mpaka kila siku ipate new information ndiyo tuweze kusafika ndani. Kwa hivyo si kazi ya siku moja ambayo nikija mimi nikiondoka peke yake siku moja ile sumu kwa akili itaondoka, atakuwa shetani yuenda akirudi. Lakini hebu tutukue huno mfano. Tumesema muna nini hapa ndani? Sumu. Sumu. Sumu hii ni kitu gani? Ni toxic ambayo iko kwa akili yetu ya mimi na wewe, inakwambia usikubali kusamehe. Wewe bongo lako halishiki, wewe fulani alikufanya jambo fulani, wewe wanambia mimi waweza kumsomehe mtu ankufanya kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa kila siku hino sumu ikiwa tunaipa matibabu, hebu tutizame kutatokezea nini. Hino sumu hapa sasa, hino maji haya, this is a new information. Sasa katika matayarisho tushaamua sisi tunataka kugeuka. Sasa tunaweka information mpya katika negativity ambayo iko kwa mind zetu. Na usijione uko wewe peke yako, hata mimi na yoyote mwingine alipigana mpaka leo nikaweza kuzuka nikazungumza na nyinyi, kwa sababu kila siku naweka new information mpaka ile negativity ikapotea. Hatutizameni sasa experiment. Haya maji ni nini haya? New information. Angalia kutatokeza nini sasa. Hino ni sumu. Kila siku mimi naendelea kutia new information. Angalia maji yatafurika, yanaanza kubadilika, munaona eh? Yanaanza sumu toxic inaanza kupotea. Mnaona kunatokeza nini? Maji yanakuwa nini hapo sasa? Yanaanza kufanyaje maji? Haya, yamefika wapi sasa? Mnaona kuna kutokeza nini? Iko wapi sumu? Iko nyingi, iko kidogo sasa?
Naona inakuwa nini? Sasa hivi ndivyo mambo yalivyo. Sumu toxic yote imeisha, mpaka haya maji mimi naweza nikanwa sasa, hakuna tena sumu. Hivi ndivyo mind ilivyo. Itaanza ya kuambia usikubali hivi, information nyingine tunaweka kila tukija tunaweka new information. We educate the mind mpaka wewe glasi yako, mind yako inakuwa nyeupe. Nikikaa hapa nikizungumza, within one second ushajua mimi nazungumza nini. Nafikiri tumefahamiana kiwango hichi. Toxic imeisha mpaka maji yamekuwa safi, mpaka mimi naweza kunywa. Kwa hivyo hino ndivyo mind ilivyo, na nataka kuzungumza kwa kinywa kipana. Yule atakayekwambia maneno mazuri awe ni Muislamu awe si Muislamu, no matter what. Manake hapa tuko mixed, tuko na Muslims, tuko na non-Muslims. Kwa hivyo hizi information ambazo mimi napata nyingi, quote ambazo mimi nawapa nyinyi mpaka mkaziweka kwa mind zenu, they are not from Muslims. Vitabu ambavyo mimi nasoma havikuandikwa na Waislamu wengine, lakini mimi natagua ana information gani nzuri anaambia mimi, mimi nachukua. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kuanzia klasi yetu ya leo, nyuma tumezungumza regarding to be in the present moment, nikaeleweka vizuri. Ikiwa mimi siishi hapa, kwa mfano tutukulie, mimi mmekuja hapa Alwalideni, lakini mimi siko hapa, mimi siko na nyinyi, mind yangu sasa hivi iko mahali kwengine kabisa. Mimi nitasomesha vipi hapa? To be in the present moment. Ikiwa mimi siko na nyinyi wakati huu, hakuna kitu mimi nitazungumza nyinyi mkanifahamu mimi. Hilo tukalizungumza kwa kirefu sana. Na ikiwa sitaishi katika wakati huno, in the present moment, mimi the only person I am going to suffer is me, nobody else. Hakuna mtu atakuwa na dhiki mimi kama mimi nikiondoka kwenye this moment, nitake kuishi miaka 10 iliyopita. Tukazungumza kirefu sana. Hakuna mtu atasuffer kama mimi saa hizi nikaondoka nikenda kwenye future ambayo sometimes is not promising. Mimi naondoka kwenye wakati huu, naishi wakati ambao hakuna mtu aliishi kesho, hakuna wakati ambao utakuwa nao wewe, it is only this moment. Tukazungumza kirefu. You want to create suffering in your life, mimi, nyinyi na yoyote aondoke kwenye wakati huno, ende akaishi kwa past au aishi kwa future, he will start suffering. Upende usipende, Babu Ali, you will create suffering in your life. Tukatoka kwenye sehemu hiyo, halafu tukaja tukasema hebu tujitambue ndani sisi. Mimi naitwa Babu Ali, ni Babu Ali ni nani? Tukataja majina hapa.
Tukaeleza kwa kirefu kama mimi ni kiumbe ambayo ni conscious, ni spirit. Tukataka kuifahamu spirit ilikuwa vipi, ni kitu gani, tukaieleza kwa kirefu sana. Kwa hivyo katika kule kuijua spirit tukasema you are the captain of the ship. Katika wewe ndani ya maisha yako, wewe ni kiongozi, wewe ni captain katika hili jahazi ambalo wewe ndio ambaye utaliendesha jahazi hili. Jahazi hili kama wewe ni captain, tusasema wewe ndio utaiambia wewe subconscious mind yako wewe wataka nini. Tukaeleza kirefu sana vile utajiambia ndani wewe hufai, wewe bongo lako halishiki, wewe mwalimu hakupendi, wewe waona yule apendwa zaidi kuliko mimi. That thing is going to happen. Hilo litatukuliwa na subconscious mind yako litekeleze yale ambayo wewe umefikiria. Katika maisha yangu mimi, katika wakati wangu wa shule, nikijiambia mimi bongo lako wewe halishiki, nilikuwa muoga kiwango fulani mpaka kuinua mkono kumwambia mwalimu mimi nitaka kwenda kujisaidia, sina moyo, na ngoja mpaka break ndio niweze kutoka kumwambia mwalimu, kusimama kwenda kumwambia mwalimu nataka kwenda kujisaidia. I didn't have the guts. Lakini nashukuru dunia ikanifunza, nikapata mwalimu kama ambavyo vile nilivyokuja kwenu, akanitoa uoga ndani, akanambia wewe kama bongo lako halishiki, wewe umekufa. Are you dead? Wewe umekufa. Akaanza kunionyesha ndia. Mpaka sasa I always feed information nzuri kwa mind yangu as a captain, nikawa nakiongoza mwenyewe chombo changu, hakiongozwi tena na shetani kunivunda moyo, kuniambia hili wewe huwezi, wewe hutafaulu katika maisha yako, wewe hutapata mtu atakuja ishi na wewe kindoa. Hiyo akili nilizima kabisa, ikawa sasa ikizungumza kitu chochote, I am there as my conscious being, naisikiza inanambia nini, totally being present. Sasa unaisikiza kitu gani inakupa wewe, kizuri unakifuata, kibaya unamwambia kaa nacho. Kwa hivyo tukasoma sehemu hiyo, napitia kuna kitu muhimu leo. Baada ya kujua haya, nataka kuja, kuna kitu muhimu nataka mimi kuja kuwasomesha. Kila nikija hapa kuwe kuna second step ya information twatia kwa bongo letu ili tuweze sisi kugeuka. Kwa hivyo kitu muhimu kabla sijaanza mafunzo yetu, kabla sijaanza kuzisomesha, kuna laws, sheria nne ambazo katika sheria hizi nne ukizifuata guarantee wewe utafaulu katika maisha yako. No left, no right, 100% you will succeed in your life. Mambo yaliyopita tushayawacha. You are there now as a conscious being.
What is the next step? Sasa tutasomesha kitu gani? Kabla sijaanza kusomesha, nataka tuanze na slogan yetu mwanzo, nione how present you are, nione motisha yenu iko kivipi, ndio mimi nianze kuwafeed na new information. Kwa hivyo mkinambia tuko tayari, ndio mimi nianze kusomesha. Tuanze na slogan yetu. Wale ambao wamefikiria kutusaidia kama hivi leo, watoke maelfu na maelfu, waseme kesho mimi mtoto akimaliza shule hapa, mimi nitatakuwa mtoto mmoja au wawili niwapeleke for further studies, kwa kuona ule motisha wetu. Kwa hivyo nafikiria tuko tayari kwa slogan yetu?
Ndio.
Bado sauti iko chini. Tuko tayari kwa slogan yetu?
Ndio.
Very good, very good. Here we are. Mkono juu.
Here we are.
Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our beloved prophets.
Ready to serve our beloved prophets.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our parents.
Ready to serve our parents.
Here we are.
Here we are.
Ready to make a change.
Ready to make a change.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die.
A do or die.
Whatever it takes.
Whatever it takes.
It's not over.
It's not over.
Until we win.
Until we win.
Ya Allah.
Ya Allah.
Please help us.
Please help us.
And guide us.
And guide us.
Takbir!
Allahu Allah!
Takbir! Mashaallah, tabarakallah, tabarakallah. Tuko tayari sasa, tuko tayari, tumeamsha hisia zetu zote sasa, eh? Sasa tuko tayari kupokea zile four laws of success. Haya, nikiangalia kwenye bodi hapa, nafikiri kila mmoja anaona, eh? Katika four laws kuna ya kwanza ni faith, ambayo ni imani. Ya pili ni persistence. Ya tatu is a burning nini? Nasoma somea. Burning desire. Ya nne ni persistence. Sasa hizi laws nne ukizifuata, guarantee wewe utafaulu katika maisha yako. Sasa bila kupoteza wakati, tutaanza kwa law ya kwanza. Law ya kwanza yasema, the ultimate advice from our beloved Prophet sallallahu alayhi wasallam. Leo nitazungumza na mitume mengine pia. Nitamzungumza mtume wetu Nabii Muhammadi, nitamzungumza leo, utakuta pale Nabii Musa. Ushafahamu huyo amepelekwa kwa nani? Wana wa Israeli. Na katika dini yetu mtume yoyote ambaye utamkataa, basi mimi sija kuwa Muislamu. Kwa hivyo bear in mind, wale ambao pengine wataona non-Muslims mimi hawamo katika hili kundi. Kwa hivyo huwezi kumdondoa mtume yoyote ukasema huyu hafai, basi wewe imani yako haijakamilika. Kwa hivyo twaanza kwa ajili ya wakati, na leo nitasomesha mambo mawili peke yake. Nitasomesha ya kwanza faith, Ya pili ni persistence. Faith, na ya pili ni persistence. Hakuna wakati wa kusoma all the four laws, wakati hautaruhusu. Manake tuna nafasi ya vile vile ya maswali na majibu. Kwa hivyo Bwana Mtume ana kitu alitufundisha. Katika hichi kitu ambacho ametufundisha, ukiwa wewe utakishika, uwe na madhhabi yoyote, hakuna left na right, wewe utafaulu peke yake. Kuna hadithi ambayo ametusomesha. Hino hadithi kila mmoja itamgusa hadithi hino, alafu talirudisha. Ilitokezea wakati Bwana Mtume alikuwa na sahaba wake ambaye walikuwa katika safari yao, akamwambia huu sahaba Abdullah ibn Abbas, mimi nitakufundisha mambo. Mambo haya kijana, ukiyashika wewe maisha yako yote yatakaa sawa. Kufaulu kote wa imani yako, faith yako kufaulu, basi tuza makini kijana wangu. When he was very young, yasemekana alikuwa miaka 20 peke yake. Tuza makini, nitaka kukufundisha kitu. Kitu hichi ukiwa utakishika ndani ya maisha yako, wewe hutapotea kabisa. Akamwambia, ya ghulam, ewe kijana changu, inni uallimuka kalimatin, mimi nitaka kufundisha mambo mawili. Sasa tuizungumza faith, ndio wewe ufaulu katika maisha yako. The first law, hebu tuweni na makini kumsikiza Bwana Mtume amuhusia nini huyu sahaba wake. Mambo mawili mimi nitaka kukufundisha wewe. Akamwambia, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu, uwe katika dini yoyote mimi nazungumza, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu katika kila yale alokuamrisha Mwenyezi Mungu, wewe wayafuata, na kila alokukataza Mwenyezi Mungu, wewe mambo yale unayawacha. Mambo gani ambayo ametuamrisha Mwenyezi Mungu? La kwanza nikizungumzia swala zako wewe, wewe unaziswali vipi? Swala zile ambazo wewe umeamrishwa kuswali, wewe mpaka kuwe kuna mtu Fatma au Hawa yuko hapa ndio akuone wewe ukiswali. Amri alokupa kuswali si hawa ambao they are looking after you. Amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Uko vipi na hizi swala zako wewe? Wewe Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuwatii wazazi wetu. Wazazi hawako hapa sasa. Do you respect wale ambao wawatizama nyinyi usiku na mchana? Akikuita sauti moja unakuja, au utashika kitabu mpaka wawe around wale ndio wewe usome? Kuwatii wazazi, hawako wazazi wetu hapa. Kwa hivyo katika moja ambalo wewe uhifadhi swala zako, wale ambao walitukusanya hapa sisi, ambapo Munawaheshimu kiwango gani ili wao kazi yao ikawa nyepesi, ikawa hawana shida. La kwanza hilo. Asema ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utakapokuwa watekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ataka, utamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele yako katika kila shida zako, katika kila matatizo yako, utamkuta Mwenyezi Mungu ankutangulia mbele. He wants to help you, ataka kukusaidia wewe. Munajuaje? How do you know? Mimi mmeletwa kwa dua zenu nyinyi, mimi hapa, mimi hakuna mtu anijua hapa. Mwenyezi Mungu mtampata mbele yake, kwa sababu pengine nyinyi katika maombi yenu munaomba Mungu tuokoe, ndiye ambayo atawaokoa nyinyi. Anawaletea viumbe, anawaletea watu kuja kuwapa njia nyinyi, mambo yenu, dunia yenu, masomo yenu yawe yatakuwa mepesi katika hino shule. Kwa hivyo hino ni ndia moja, muwatii wale ambao nyinyi muko nao, muone mafanikio yatakuwa kiwango gani. Kwa hivyo hilo ni moja. La pili nishawambia, asema idha saalta fasalillah. Katika hino imani sasa twasongea, wewe utakapokuwa na shida zako, utakapokuwa na matatizo yako, wewe hakuna mahali kwengine wewe waomba isipokuwa waomba kwa Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ambayo binadamu atayatekeleza kwako, utamwambia Fatma, utamwambia Hawa, lakini kuna mambo mengine hata mimi si kiwango chao tena. Shida ambazo wewe uko nazo, wewe katika shida zako utamuomba Mwenyezi Mungu. Hiyo itikadi ambayo huyu kijana ndio anafunzwa, ndiyo itikadi ambayo leo nawaambia nyinyi wanafunzi wetu hapa. Kwa hivyo utakapokuwa na janga lako lolote, unaangalia faragha yako, unakaa unamuomba Mwenyezi Mungu, lile ulilonalo lolote Mwenyezi Mungu atakutekelezea. Na tutasongea kweni na mimi polepole pole. Ikiwa hutashika la kumuomba Mwenyezi Mungu, kuna mahali kwengine huenda wengine wanategemea pia. Kweni na mimi tutaona mategemeo kwengine, ukishika si Mwenyezi Mungu, itikadi hiyo itakupeleka wapi? Kwa hivyo wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiomba mwanzo omba kwa, na utatakapo msaada utake msaada kwa Mwenyezi Mungu, msaada wa aina yoyote. Waona wewe akili yako, bongo lako, shetani amekukabili wewe, waona tumezungumza fikra ambayo fikra ile uitowe usomehe, waona shetani bado anakukalia, anakwambia ni vipi mimi nitaweza kusomehe, ambapo mwisho wake ile dhara itakuwa inakupata wewe. Sasa hapo pakutegemea, wataka msaada, tutakuja tutowe dua, ambapo dua zile ukiomba shetani atakuwa mbali na wewe. Pole pole, kila siku tutakuwa twafidi new information katika nini? Katika hii maindi yetu. Kwa hivyo utatakapo msaada, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Asema wa'lam anna al-ummata, jueni, amwambia mtoto wake, ambayo meseji hino ndio mimi naifikisha kwenu. Wa'lam anna al-ummata, jua mwanangu, sahaba wangu, umma wote utakapokusanyika, Law ijtama'ata ala an yanfa'uka bishay'in, wataka kukunufaisha kwa jambo lolote, binadamu wote wakakusanyika, wataka kukufahamisha, wataka kukunufaisha kwa jambo, hawawezi kukunufaisha an yanfauka illa bishay'in kad katabahu Allahu laka, mpaka lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe atakupa, ndio wewe utaweza kulipata. Na vile vile wakanufaika watu wote wataka kukudhuru wewe, hawawezi kukudhuru kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakukujalia wewe udhurike. Akafunga hadithi yake Bwana Mtume asema, rufiatil aqlamu, hii kalamu ishenyuliwa, wajufati suhuf, na wino ulioandika maandishi ushakauka. Mambo yote yatakwenda vile ambavyo amepanga Mwenyezi Mungu yawe. Kwa hivyo hadithi hino, kwa nini mimi kuianzia katika imani? Kwa nini kuianzia hadithi hino tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Manake mara nyingi sisi katika ukoo wetu huu wa Pwani kuna itikadi nyingine ambazo sisi tunavishwa nazo. Kuna itikadi ambazo tunavishwa nazo, itikadi zile ni za hazimpwekeshi Mwenyezi Mungu, na huenda tukaziamini zaidi itikadi zile kuliko Mwenyezi Mungu kumwitakidi yeye. Kwa hivyo huno ukoo wa Pwani wetu sisi tumekuzwa na itikadi ambazo ni mtu tu amedhania akatupa itikadi zile, tukawa sisi twasafiri nazo na tukawa tuamini kuliko kumwamini Mwenyezi Mungu. Nitatoa mfano mimi katika ujana wangu, sijui kama mwaona mimi pengine nilizaliwa hivi hivi na madevu, sikuwa mtoto. Sijui kama mnafikira hiyo nyinyi hapa. Nikizaliwa ninazaliwa hivi hivi kibabu. Mimi pia nilikuwa mtoto. Kwa hivyo katika ujana wetu sisi tulikuzwa itikadi, tukaambiwa yule mnyama aitwa babaye watoto, sijui mwamwita nini nyinyi, usiku owl, OWL, mnamwita nani yule? Ana mato makubwa, hatoki mpaka usiku yule. Ha? Mbuni. Haya, haya, basi mbuni, mburi, madamu mshamjua, sina tatizo tena. Sasa huyu mnyama sijui kama nyinyi mwaijua itikadi hiyo. Huwa anafanya nini mtoto huyu? Huyu sisi tukienukia tuambiwa akiwa kwenye mti usiku na we una mtoto mchanga, akilia yule usiku, basi huwa anamdhuru huyu mtoto. Ana sauti hulia yule, na mato makubwa kutisha. Mwamjua, si ndio? Sasa tukavishwa itikadi sisi, tukaambiwa huyu ukitaka wewe asimdhuru huyu mtoto, tafuta sanamu ulivishe koti, umvishe chepeyu, umvishe na suruale, halafu umweke kwenye sakafu juu, umwangike kule, umfunge. Huyu akija usiku akimwona yule, yeye atakimbia, hawezi tena kumdhuru huyu mtoto. Hizi ndio itikadi ambazo tumepawa sisi. Mimi nikainukia na itikadi hiyo. Wakati nilipomzaa mtoto wangu wa pili, nimekaa usiku, akaja huyu baba watoto, sisi twamwita baba watoto. Alipokuja juu, nikasema dawa yako ndogo wewe. Nikaanza kumtengezea sanamu.
Nikalitengeza sanamu, nikalivisha mashati, nikalivisha suruale na chepeyu. Sasa nalitukua lile sanamu nenda lipeleka juu. Sasa nikaanza kujiuliza, nikajiuliza mimi sasa, nani anayemlinda huyu mtoto wako asifikwe na madhara? Swali, moyo ukanigutuka pa. Ina maana sasa najiambia huyu mtoto wako atuzwa na yule sanamu ambaye wewe ndio ulimtengeza yule sanamu. Bila yule sanamu kumweka huyu mtoto wako hatadhurika. Kwa hivyo wamweka usanamu, itikadi yako wewe ni huyu sanamu ndio amtunza huyu mtoto. Alhamdulillah, mzinduko ule pale pale moyo ukanipiga mimi, nikasema na roho yangu, mtoto wangu alikuja last time hapa, nikasema natakaona huyu mtoto adhurike leo. Nikifika saa 5 6 usiku akaja akanguruma. Mimi nikamwambia yule baba ya watoto, nikamwambia haina haja wewe ati wanguruma kwa kuwa huyu amfitwa, mimi namtoa haswa mwangani. Sasa natakaona, hebu fanya kazi yako ya kumdhuru huyu. Utaona itikadi kama hizi ziko hazifanyi kazi yoyote. Nikisema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'ini, ina maana gani? Peke yako mimi na kuabudu katika swala, na peke yako mimi nataka msaada kwako. Peke yako iko wapi wewe umweka sanamu amtunza mtoto wako? Ukivata itikadi ile alotufundisha Bwana Mtume, basi utangia kwenye itikadi nyingine ambazo huno mkondo wetu wa pwani huu tumewahi kuvishwa mpaka hirizi. Nikisema hirizi, pengine kila mmoja na kiredio humo, pengine wengine wanavyo. Hirizi ni kuwa itikadi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu haiko tena. Wewe iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, una kitu wewe wakiamini hapa, haina kazi tena. Peke yako na kuabudu na peke yako nataka msaada. Ilitokezea safari moja, kuna bwana mmoja alikuwa na mpangaji wake. Huyu bwana yeye aishi Majengo na ana mpangaji wake mwingine aishi wapi? Mshomoroni huko. Sasa huyu mpangaji huyu kuwapa itikadi ambazo pengine zitaleta mzinduo, fikira kama hii kama hunayo, lakini huenda tukavishwa hali hino baadaye, ukaja ukaambiwa mtu twende nikupeleke mahali fulani, mimi utaona wewe utapata ulinzi huko. Huyu bwana huyu mpangaji wake akawa yuwamsumbua sana, hamlipi kodi, mwaka wenda mwaka wa pili, akabidi ampeleke kotini. Sasa akampeleka kotini, yule bwana ana influence kule kotini, ikawa kesi ikenda kule, kesi yatupwa, alishia kule ahonga, kesi yatupwa. Bwana mmoja akamwambia, wewe kama kusumbua sampuli hii, huyu leo mwaka tatu naona husongei kokote, twende nikupeleke mahali mimi. Akamtukua akenda akampeleka mahali kwa mganga mmoja, akamfahamisha huyu bwana amenisumbua mpangaji wangu kitambo sana, kwa hivyo mmekuja kwako, mimi nataka suluhisho.
Akamwambia kazi ndogo, leta mbuzi sijui leta nini tutinde, leta pesa fulani pale. Ikawa akafungua mlango wako kiduka chake cha biashara, akamkoboa pesa nyingi huyu bwana. Akamwambia sasa mimi nitakupa kitu uvae wewe. Akampa hirizi, akamwambia hino vaa, halafu siku 7 kule nyumba yule mpangaji aliko, wewe siku 7 wewe pita tu pale mara moja tu, 7 days wewe pita, utaona kama hatoki. Ikatokezea siku 7 yule akenda siku ya 8 mpangaji ashakimbia hayuko. Akaona maajabu makubwa. Leo mwaka mzima nenda kotini mimi, huyu hakuweza kutoka mpaka nilipokuja vichwa hichi kihirizi. Muna mimi ndani ya hino hirizi nitakajua mimi, shoti nitaifungua. Akaamua kuifungua ile hirizi, akaifungua. Cha maajabu akapata picha ya Jomo Kenyatta inkundwa kundwa gazeti, ampava intiwa na kigozi amfungwa. Akiiona ile picha akashtuka sana, akasema pesa zote nitoazo mimi, huyu ajanidanganya kiwango hichi, mimi aniteza shere mimi namna hii, nitakwenda muoneshe mimi. Akatoka mpaka kwa yule mganga. Akifika mkali kabisa, amwambia unifanya nini wewe mimi? Akamwambia kitu gani kwa nini nilichokufanya? Amwambia unipa hirizi, ndio unipa kitu gani wewe? Angalia hii. Yule mganga sasa pakutokea hajui sasa, ankaa akili yake yapika, amwambie nini sasa huyu? Akamuuliza huyo mpangaji, antoka mwanzo hakutoka? Ushanionyesha hii mimi. Angalia urongo atakampangia huyu. Amwambia antoka ndio nini? Ngoja nipa picha ya Jomo Kenyatta hii. Amauliza, wewe mjua Jomo Kenyatta wewe? Amwambia namjua, ndio nini? Amwambia Jomo Kenyatta amemtoa Mwingereza hapa Kenya mpaka sisi tukawa huru, atashindwa kumtoa mpangaji wako huko? Tuambie, niambie, huyo mpangaji wako wa Mshomoroni, wafikiri Jomo Kenyatta atashindwa kumtoa huko? Andanganya yule, hajui aseme nini yule bwana. Hivi ndivyo mambo ya ukiwa wayafuata unakuta yana udanganyifu mambo kama haya. Utakapowata kumwabudu Mwenyezi Mungu, kutaka msaada kwake, kuna ndia nyingine utakuja, as you grow, utakwenda upelekwe katika itikadi ambazo itikadi hizi zitakupeleka mahali pabaya. Kwa hivyo hebu tutizame sasa imani ya mtume mwingine ambaye ni Nabii Musa. Tuje katika second law of success, hii law ya pili ambayo ukiwa utaifuata wewe ndio utafaulu katika maisha yako. Law ya pili yasema ino, si law ya pili, Nabii Musa wakati wake alisumbuliwa sana na Firauni. Hakuna mtu ambaye hakijui kisa hichi. Wakati huno alipokuwa asumbuliwa, imani yake ilikuwa thabiti kiwango gani? Alipoletewa wahi na Mwenyezi Mungu kuwa hivi sasa wewe toka Egypt waokoe Banu Israili, ondoka nao wote pamoja mukimkimbia Firauni. Wakatoka katika kule kukimbia kwao, waelekea River Nile. Firauni akapata habari. Firauni kupata habari Akasema, this time mimi Nabii Musa nadili naye mwenyewe, itabidi tutoke jeshi nikiwamo mimi mpaka tumalize Nabii Musa. Wakatoka wakamfuata Firauni, wakamfuata Nabii Musa, Firauni na jeshi lake kubwa sana. Wakenda mpaka wakafika mahali ambapo hakuna dead end, ndio kuna nini? Kuna River Nile. Nabii Musa watu wake wakamwambia, wewe umetutoa katika mji, twendeni ni waokoe, watuleta mahali kama hapa, sisi tushangamia, na Firauni leo ndio siku yake ya kutupata. Nabii Musa akawaambia, inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi na Mungu wangu mimi ataniokoa. Hino ndio imani ambayo twaizungumza. Utakapomtegemea Mwenyezi Mungu katika hino law ya kwanza, useme katika jambo lako lolote, kama alivyozungumza Nabii Musa, ana Mungu wake asema amemtegemea, hapa atatoa ndia. Nabii Musa akaamrishwa apige bahari, bahari ikapasuka, Banu Israeli wote wakaokoka. Hino ndio law ya kwanza ambayo ikiwa wewe utamtegemea Mwenyezi Mungu, basi bahari kupasuka si lazima uende River Nile, matatizo yako yote yatafunguka ikiwa imani yako iko thabit, ikiwa imani yako umesimama gangari katika imani ile, wewe mambo yako yote yatafunguka. Kwenye Biblia wana vazi yao moja inasema, asema he who has faith as a grain of a mustard seed, ye shall say unto this mountain, remove from yonder place, and ye shall remove, and nothing shall be impossible unto you. Asema kwenye Biblia, yule atakayekuwa na imani mfano wake grain of a mustard seed, ni mbegu ndogo sana, awe na imani kiwango kidogo kabisa, basi huenda akauambia mlima ule, mlima ondoka mahali fulani, ule mlima ukaweza kuondoka, na hakuna kitu yeye kitamshinda ndani ya maisha yake kwa sababu ya uzito wa imani yake. Kwa hivyo law ya kwanza ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kutoamini kitu chochote chengine, ukaondosha kila anwaa ya itikadi ndani ya maisha yako, ukawa wewe tegemeo lako wewe peke yake ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala rada lifadlihi. Asema zito lolote Mwenyezi Mungu ambalo amekupa hakuna mtu aweza kuliondosha isipokuwa yeye, na akikupa kheri basi huwezi kuilipa kheri ile. Kwa hivyo itikadi ya kwanza ni imani. Twataka twende kwenye itikadi ya pili, halafu ikiwa wakati huko tutaanza kuuliza maswali au tutaweka in the afternoon vile atakavyoniambia Fatma, tutakuwa tutekeleze. Sasa kaeni mimi vizuri, tuwe hadhir, tuangalie itikadi ya pili ni ile law ya pili ni kitu gani ambayo tumeizungumza, ni persistence. What is persistence? Leo tutazungumza only these two laws, eh? Sitazungumza ya tatu. Persistence ni kitu gani?